Siku ya leo Paula ameingia kwenye skendo na skendo yenyewe ni muonekano wake. Tunajua ukishajiweka miongoni mwa celebrity, yani kibongobongo ile umejiweka mfumo wa celebrity, lazima kutakuwa kuna judges nyingi kulingana na muonekano wako, lakini appearance yako kwa vile unavyojiweka. Hapa tukiwa tunazungumzia kwanza kimavazi, mwili, yani appearance tu sana sana. Kama sisi sasa watu tunaenda tunaangalia masuala ya body nini na vitu kama hivyo. Imekuwa ni skendo fulani hivi ambayo imekuwa ni so complicated, imekuwa ina maswali mengi sana, watu wanajiuliza vitu vingi sana, nami nikasema ni share na way story because it's the popping, ni popping story, ni skendo sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana Instagram, lakini pia Facebook, kwa sababu video bwana ikishakuwa imekuwa released Instagram, kwa sababu ni Meta moja, yani ni Meta kwamba Instagram na Facebook is one among the biggest platform ambayo inatumiwa na watu wengi, yani ni platform digital ambayo inatumiwa na watu wengi. Sawa, ukiwa una share kitu kwenye Instagram direct inaenda kwenye Facebook, nikimaanisha zote ziko kwa mfumo wa platform moja ambayo ni Meta. Na Meta nikizungumza, everyone understand right now kwamba Meta ni moja kati ya nanili ambayo imeweza kutengenezwa na Facebook. So ukiposti kitu Instagram unaweza kukuta Facebook, na ni haraka sana watu kushare na kusambaziana. So katika hichi ambacho amekifanya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, imezua maswali mazito sana, ukiachilia mbali stories zilizopo kati ya Harmonize na hichi ambacho kinaendelea, kuomba msamaha, kumuomba msamaha, yani skendo skendo hizi za Harmonize mara hivi mara vile. Lakini imekuwa judges kwamba kwa nini ana muonekano huo, ni binti mdogo, ni kwa nini appearance yake ya kifua chake imekuwa hivyo imelala? Ni maswali tu watu wanauliza, hata na wewe unaweza kufunguka ukanijibia ni kwa nini imekuwa kwa haraka sana, ni kwa nini ameamua kujaribu. Unajua design fulani tukiwa tunamwona Paula, watu tunamuona lazima ikute amevaa zile bra za kubusti, unajua yeye za kunyanyua maziwa yake kidogo, yani lazima ikute amevaa hata kama ni ya kawaida, lakini kuna namna inamweka vizuri. Sasa hapa alikuwa na appearance ya kutokuvaa kabisa brazia, watu wakajiuliza why, kwani mtoto mdogo kama huyu hana hata 20? Sijui hata kama ana 20 maybe 21, lakini why appearance yake ya maziwa yake yako vile, why? Maswali unajua yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Then we got answers kwamba yamkini ikawa kwa sababu amejiingiza kwenye mchezo fulani akiwa na umri mdogo, maybe it's the reason ya yeye kuwa na muonekano wa kimwili. Lakini watu wameuliza maswali mengi, tunasubiri majibu kwa sababu tunajua huwa Paula achelewagi kuwasambazia raha wale ambao wanazitaka raha zake, kwa sababu yeye kuwajibu wana Instagram, either awe ni fan wake asiwe fan wake, always wala hajaligi umri wala hajaligi huyu ni nani wala ni nani. Mimi najua tu soon atatujia na majibu na atazungumza jambo. Mimi ni DJ Dodo katika kukusanua appearance za mastaa, nimeamua nije na muonekano wa Paula kwa sababu is the story right now kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia kwenye digital platform, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter utakutana na hiyo story. It's the popping story right now. Bye.